Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, Mbwana Samatta, kitendo cha kuhama kutoka GRC Gang kimekuwa ni mpigo kubwa sana kwa mashabiki wa GRC Gang kwa sababu wamepoteza mashabiki wale kindakindaki ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi mchezo wao, michezo yao, lakini pia timu yao, na wamekuwa ni sapoti ya kwanza kabisa kwa upande wa mpira nchini mwao. Sasa unaambiwa miongoni mwa mashabiki ambao wameihama hiyo timu ni moja kati ya waimbaji wakubwa na nguri wa mziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, ambaye bila uoga ameamua kutangaza rasmi kabisa ya kwamba hahitaji tena masuala ya GRC Gang. Sasa hivi ni mwendo wa AVFC, yani Aston Villa Football Club, na ametangaza hivi kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram bila kujali kwamba watu watamuona vipi, yeye pamoja na meneja wake, na sio mwingine of course, by the way, namzungumzia Diamond Platnumz ambaye ameweza kuitumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram kuweza kuweka huu ujumbe. Nikasema kwa wana has_billion wote ni lazima mfahamu ya kwamba mwanamuziki wenu ana misimamo gani juu ya ushabiki ambao yeye anao. Yeye anakuambia sijali ni vipi mtanichukulia, kwa sababu mimi pia ni mtu na ni mtu ambaye nina ushabiki na kila ambacho nakipenda, kama vile ambavyo nyie pia mashabiki wangu mna ushabiki na vitu vyenu ambavyo mnavipenda, ikiwemo kunishabikia mimi. Diamond Platnumz ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: nilichokifanya ni kuhama kwenye timu yangu na kuhamia AVFC Official, na akihama tena timu nyingine, hakika mimi ninahama naye. Najua pengine una timu uipendayo, ila ombi langu ukishindwa kuhamia kama mie, basi walau iwe timu yako ya pili, ili tuzidi kumpa nguvu Samatta ambaye ni champion worldwide, mzee wa makombe worldwide. Hii ni Tanzania yetu mpya, kwa hashtag hii ni Tanzania yetu mpya. Ujumbe mahususi na murwa kabisa kwa Mbwana Samatta kutoka kwa Chibu Dangote ulikuwa unasomeka kwa namna kama hiyo, lakini kwa wale wote ambao wamekuwa mkipata airtime ya kufuatilia mambo ndani ya HB Media, niliwasogezea ujumbe ambao Babu Tale pia alikuwa ameuandika, na hapa pia naona Babu Tale amekuja kumpa nguvu bosi wake na kumwambia wewe unahama leo, sisi kitambo sana tushatoka huko. Yani kama unahisi eti ndo umekuwa wa kwanza, hey, umechelewa sana. Mimi nishahama zamani sana. Na alichokiandika yeye Babu Tale alikuja hapa akamwambia Diamond Platnumz ukweli tu, mzee, unaambiwa mimi nimehama jana usiku na sio kwa maumivu ya timu yetu na faida sioni hapa. Mimi nishaamua ninamshangilia Samatta, wafungwe washinde, mimi roho kwatu. Kuna Mtanzania hakika haina kufeli, yani kuwa Mtanzania hakika haina kufeli. Ni ujumbe ambao umekuja live, Babu Tale akaupeleka kwenye comment ya Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz pia live akaupeleka kwa Watanzania live mpaka kwa watu ambao amekuwa akifuatilia kazi ambazo amekuwa akizifanya. Has been another time, ningesema inabidi pia niwasogezee live kupitia hapa ndani ya HBTV and live unaipata moja kwa moja hapo wewe ambapo unapatikana. Asante and endelea kuwa sehemu ya HB Media kwa sababu habari ziko nyingi na hakuna habari ambayo itakupita kwa sababu wewe ndo mtu wangu wa karibu, au sio? So keep and stay tuned.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Billion, billion.